Sijui kama wewe ni wale makazini mkienda hii time ya festive season mnaambiwanga ati hamwezi kaa pamoja. Kuna cousin wawili hawezi trustiwa pamoja. Sijui. Yeah, don't be one of them. We, okay.
Karibuni jamani, haleluya, tusikie furaha. Karibuni jamani, haleluya, karibuni jamani.
Hiyo intro inanibamba. Hiyo song inanibamba. Hiyo kujeni. That song is amazing, manzi. I think one of you should do a cover of that song tusikie venye ataileta. Eh? Yeah, entertainment MC, I say mimi naitwa Ken Kimani. Welcome back again to Tales by Kimani Season 1 Episode 2. Napenda venye mna appreciate hii episode, manzi. This is a new series talking of stories you think you know but have not been well narrated, and we are here to narrate them for you. Hii ni story ambayo ni movie, ni story na ni movie ambayo niliwatch when I just finished class 8 and I felt it's good to share with you. It's not a movie, it's a story that imefanyiwa a rendition of a movie. Ni sawa? Okay. The story I'm about to share with you is the story of Rwanda. So, nataka leo niwachukue, ingia private jet kila mtu yake, fuel the jet, weka jet mafuta, washa jet, twende toka JKIA uko juu ya angani, fika Rwanda Kigali, land hapo. Very nice, very nice. Rwanda, nataka sasa turudi back in 1994. I'm so sure watu wengi wanajua what happened, but let me tell you now what happened. Maybe you don't know something. In 1994, teen, unaweza kumbuka Rwanda kulifanyika nini? Kama director yetu. Massacre. Kuna genocide ili happen hapo. Kali sana. Unajua ilikuwa ya nani? Okay, venye unafikiria naelewa. So, acha tufanye hivi.
Something to do with hotel.
So, in 1994, Hutus and the Tutsis hawakuwa wanaelewana. Mtu anaweza uliza kwa nini? Backstory. In 1816, Germans waliweza kucolonize. Oh, what a coincidence. It's all about colonization again. In 1816, Germans waliweza kucolonize Rwanda. But after World War I venye ilikuwa ina happen, Belgians wakakuja Rwanda in 1916 na wakaweza kucontrol na kutake over Rwanda. So the now watu wenye wana colonize Rwanda, watu wenye wanapea Rwanda masharti ya kufanya, it's the Belgium. Of course, watu wakikuja kucolonize, kuna wenye walikuwa wanakuja wanapata business opportunity, and one guy akaweza kuset up a hotel inaitwa Mille Collines, which hii hoteli actually it's the main character of this story. How you ask? So turudi tena backstory. Wakati Belgians walikuwa wana rule hii country, waliangalia tribe hizi mbili za Rwanda, the Hutus and the Tutsis. Wakaamua wakaona the Tutsis hawa ni watu ambao tunaweza tuma because hawa watu, okay, Walami ni wanatubebanga kama dogo modhi. Imagine mzungu aliangalia Mtutsi akaona ni mrefu, akaona mapua mzuri kama wao. Alafu ati alikuwa intelligent na alikuwa watu weupe. And immediately wakasema, these are the tribe and the group of the community we are going to rule this world ama this country with. Hapo tumeelewana? So the Tutsis were in control this time round. But wakati Rwanda ilipata independence, guess waliachia nani power? The Hutus.
Wazungu wanatakanga tu kutupiganisha by the way wa Africa. I don't know why. So wakati Hutus waliachiwa power, lazima wangelipiza kwa the Tutsis. So Tutsis wametoka kwa power, wako chini. Hutus ndio wamepanda sasa, ndio wamewachiwa power. Immediately Hutus waka nickname the Tutsis, a name yenye nitakuwa nikitumia kwa hii show, na sio kwa ubaya, ni venye walikuwa wanaitwa. The Hutus walikuwa wanawaita the cockroaches, meje, yani mende. Tuko sawa mpaka hapo? So at least mmeweza kupata why the Hutus and the Tutsis were fighting for the first place, because they were fighting, the Hutus walikuwa na revenge ile kitu ilikuwa inawakosana. So the Hutus wakati waliingia kwa power, because they had the power, waliweza kutengeneza a militia group ilikuwa inaitwa Interahamwe. Interahamwe, nataka muniandikie hapo chini Interahamwe inamaanisha nini. There is a meaning to Interahamwe. Sitawaambia, it's a homework. And then mniandikie hapo chini Interahamwe inamaanisha nini. So hii militia group ilikuwa inaona Ahutu manze, ai wanamaliza. Walikuwa wana hii kitu hii like kukatana, ya kukuwa mambo ya kunegotiate. Hutu akipatana na Tutsis wanakatana, Tutsi akipatana na Hutu wanakatana. So it was a massacre manze, watu waliuana. So many people died, over 1 million Kenyan, not Kenyans, over 1 million Rwandese people manze waliuawa katika hiyo genocide. So there's this one guy anaitwa Paul Rusesabagina. Paul Rusesabagina ni jamaa ambaye alikuwa both a Hutu and half a Tutsi. Wazazi wake walikuwa wametoka in both tribe. I don't recall kama ni baba yake alikuwa wa Hutu. Ushaanza kusema unajua, andika hapo kwa comment section who was the Hutu and who was the Tutsi. But I think the mother was the Tutsi and the father was the Hutu. So alikuwa half tribe manze. And making him a half tribe, alikuwa ameelewana na wasee wengi. Like alikuwa na connection ya Hutus, the militia group, the army, and Tutsis wenye walikuwa kwa government before the Hutus took power. Pia because he was the manager of Mille Collines. Mille Collines ilikuwa director, nipe the biggest hotel yenye unajua sai? Intercontinental. So Mille Collines ilikuwa Intercontinental of that time ya Rwanda. So many Belgians. Si umesikia Belgian ndio walikuwa wamecolonize Rwanda. So many Belgians walikuwa wanaenda commit pale. It was like a 5-star. Manze, imagine that time in 1994 a hotel 5-star. Niambie ilikuwa aje? So ikiwa hivyo, because he was also a manager, alikuwa anapatana na wasee wengi sana. Government officials, UN officials, watu wengi manze, because UN officials waliweza kutumwa to maintain peace but not to make peace. Sijui kama umeelewa, like hawakuwa hata na ruhusa ya kushoot. Walikuwa tu pale kushtua hii militia group, kushtua hawa si wanapigana. Tuko sawa? Haya. Paul Rusesabagina, wakati the Belgians wazungu wake madirector mwenye hoteli aliona hii manze hapa kumechacha na hizi tribe mbili naona sasa zitatukujia hata sisi, aliamua afunge achukue chopa all the way to Belgium na akasema manze hii mambo ya Rwanda nyinyi deal nayo. This time kumbukeni, it was like some few years ago there was another massacre. And here I have to tag someone. Abel Mutua amefanya story ya Somalia venye waliweza kuua wanajeshi wa USA. So country like USA manze, na venye wanakuwa na kiherere. Okay, si kwa ubaya. They never came to help Rwandese. Walisema manze, no one in the whole world team, no one, no one, absolutely no one came to help Rwandese manze. Wakati they thought that someone is going to help them, Britain, Belgium, German waliorganize kikosi kimoja kizuri sana, wakakuja pale Rwanda. But wakati walifika, ripoti yenye walikuwa wamekuja nayo, yenye it was top secret, yenye walireveal wakati tu waliland hivi, it was they are going to take the British and the American and the Germans back to their place. Nyinyi wa Rwanda, nyinyi wa Afrika, mkitaka kuuana, uaneni, sisi ndio tutarudi tuendelee kuwa na hii country. It's so rich. Sawa sawa. So no country iliweza kusaidia Rwanda wakati wa genocide. Hii ni kitu nashangaanga. Why? Okay. Ni sawa. Mille Collines, because the manager Paul Rusesabagina alikuwa a both a Hutu and a Tutsi, so many Tutsis walikuwa wanapotelea kwake kwa nyumba. So venye walikuwa wengi, Paul akachukua wase akawapeleka moja kwa moja mpaka kwa hoteli yake, at least wakae huko juu. Kwa hoteli kuna space kubwa compared to kwake kwa nyumba. Hapo tuko sawa. So Paul Rusesabagina ameanza kureceive actually refugees left, right, center from the UN. UN, kumbuka sahi washakuwa in control of this hotel manze, wanamwambia tunakulipa everything, so you are going to do anything that we are going to tell you. The UN officials manze, because they were so tight with Paul Rusesabagina, wakaanza kuleta wasee, wasee, wasee wanajazana hivi, wasee wanajazana hivi, like wasee ni wengi manze, because that hotel, it accommodated more than 1,200 people. Tutsis actually, cockroaches kwa jina lingine venye walikuwa wanaitwa at the time of this massacre. Hii massacre ilikuwa ngori, ile design ya one day brother in law ya Paul anakuja kuvisit kwa hii hoteli yake, anamwambia manzee, unajua kutachacha na itachachaje? Mi nimesikia story kwamba kuna code fulani itatoka, na hii code ikitoka hakutakuwa hata kuzuri. Sahii tuko safe. Venye sahii watu wanakatana katana, tuko safe, lakini hii code ikitoka manzee, hata wewe si uko sure utakuwa safe. Paul anamuuliza hii code inaitwaje? Code itakuwa cut the tall trees. The tall trees ni nani? Kumbukeni nikianza niliwaambia Tutsis walichukuliwa na Belgians because walikuwa refu. So the Hutus walikuwa wameamua cut the tall trees ni cut every Tutsi you see. Paul anamwambia we hizo ni propaganda, lakini tutaangalia angalia ni aje. Haya, watu yangu, wacheni niwapeleke back in 1993. President wa Rwanda, then president alikuwa anaitwa Bamave, okay, hizi majina zake hapo, names with Rwanda is they are very difficult. So the president of Rwanda aliweza ku make peace with the rebels, na akawaambia manzi hao rebels, manzi tusiue wase. The president was a Hutu, so akawaambia manzi sisi wacheni tukue watu wa peace. Hawa Tutsis walituonyesha vibaya wakati walikuwa wana rule na Belgians, but sisi I think we can show them change. So aka make peace na wao na ikakuwa official tu kakitu tu akasign. Actually walienda Tanzania kusign hizo papers, venye tu saa hii DRC wanasaidiwa na former Kenyan president to make peace. Sawa sawa. So wakasign nini nini, but in 1994 wakati president wa Burundi na president wa Rwanda wakiwa on a chopper, they were assassinated. A ripoti in radio ilikuja, and I quote, "They have killed our president. The cockroaches are messing with us. It's time to cut the tall trees." Na hapo it changed from being, actually it was just a civil war. It changed to not a massacre, but a genocide. It changed everything because wasee walianza kuuana, wasee hakuwa wanataka kuangalia, like the Hutus walikuwa wanabeba bendera fulani, Macheki ni venye tu sahii Kenya, sipendi kutumia tribalism ya Kenya, but Kenya sahii unaweza jua Kimani ni Mkikuyu na huyu msee mwingine si Mkikuyu. Sitaki kutumia any other tribe. So ulikuwa unaitishwa ID yako, ikikosa kusoma the Hutu name, ai, wewe unakatwa. They never cared kama ni mtoto, kama ni msichana, kama ni bibi ama ni baba. Everyone, as long as you didn't have a Hutu name, manze, ulikuwa unakatwa. Ilikuwa mbaya ile design ya the general of the Interahamwe alikuwa anaitwa General Rutunga, ambaye alikuwa na supply wine, scotch na pombe, na food stuff, mchele na beans, nini nini, cereals I mean. Alikuwa na supply ya Paul Rusesabagina kwa hii hoteli yake Mille Collines. Paul siku moja anaenda kuangalia kuchukua wine manze, anapata a whole truck imejaa masword manze. Alafu anaambia, imagine anamwambia usijali, hizo ni props za tunatumia nini hapa. And that time Paul akitoka kuchukua hiyo mchele, hizo beers nini nini, hizo food stuff alikuwa ameendea kwa general wa Interahamwe. You guy, my guy, alipata mili from Nairobi CBD all the way to mahali kama Allsops hivi, like mili ilikuwa imejazana hivi. So many people were murdered, so many Tutsis, they were murdered because of ushenzi wazungu walitua. So vita imechacha. Paul Rusesabagina amekuwa ameaccommodate wasee wengi sana kwa hii hotel. Ile design ya the hotel stopped becoming a hotel and became a refugee center. So wakati even wazungu wengine wamekujiwa na nini military yao. I told you that Britain, Germans and Belgians walitengeneza kikosi kimoja kikuja kichukue like the citizens warudishe kwao manze. UN official anawaambia, anaita mkutano kwa hii hoteli, anawaambia manze, you know what guys, I think it's time mwanze kutafuta usaidizi place ingine because venye kunaenda hakutakuwa kuzuri. So Paul of course alikuwa mabeshte na hawa wase wenye walikuwa wamemwajiri kazi wa Belgian. So alipiga tu simu Belgian akapata visa. So ulikuwa unaambiwa wewe piga simu majuu, piga simu outside country of Rwanda. Watu wanapata visa Africa countries, Tanzania, Uganda, South Africa. Like wase walipiga simu, of course kama uko na contact ndio ulikuwa unasaidika. Kama hauna mtu ambaye anti yako, shosho ya anti yake, kuka yake, anti, hapo ndio unakumbukanga hiyo time. So kama hauna watu kama huyo, wewe unakaa tu hapa Rwanda. So wakati a list ilicompiliwa after people walikuwa luckily kupata hizi visas, one of them was Paul Rusesabagina with her wife. Her wife yeye mwenyewe alikuwa a Tutsi, but hangeulizwa because ameolewa na a Hutu, sawa sawa. So wanapata UN officials wanawaambia manze, you know what, so we cannot like kuwachukua kutoka hapa tuwapeleke airport. We have, because the Hutus militia group Interahamwe itaweza kuwamaliza. So what we need to do is kwanza tunafaa tuwapeleke all the way to our refugee camp, which was very far from Mille Collines kwenye ilikuwa. Then mtoke Mille Collines muende Kenya, Tanzania, Uganda, airport za huko, mkuje JKIA, muende airport ya Uganda, muende ya Tanzania, muende huko mchukuliwe na chopa ziwapeleke kwenye umepata visa. That was the only route. So remember, Paul Rusesabagina alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu anapenda watu sana. Na wakati list iliitwa na watu wakaanza kupanda zile mabasi za UN manzi wanapelekwa kwa refugee camp, Paul aliangalia wase wenye anaacha nyuma man, akasema hawa watu ni the moment our UN soldiers, because ni wote walikuwa wanafaa kuwa deliver hii list ya watu to the refugee camp, the moment tutatoka tu hivi, it's the moment hawa watu wote wanakuja kumalizwa.
And because I know the Hutus militia group leaders, nikiwa hapa hawezi malizwa. So what does Paul do? Paul ana abandon familia yake na anasema, manze, nyi familia nyi endeni, mi wacha niwacheki hawa wasee manze. So venye wanaenda, truck inaenda tu hivi. Naambianga coincidence you happen to, because the Hutus, kulikuwa na Hutu wenye walikuwa na wako kwa hii hoteli, akaambia the militia group. So the militia group ilijua hao wenye wana transportiwa na hii refugee lorry ya UN si refugees, ni the cockroaches, ni Tutsis manze. So venye ripoti ilifika kwa radio ikasema the Tutsis are trying to escape from Mille Collines, place yenye tungewapata wote na tuwamalize, waliatakiwa kwa barabara manze. Itakuwa mbaya. Remember bibi ya Paul ako hapa ni ya Tutsi manze, anakuja anashikwa manze. Tutsis wameanza kukatakata, Hutus wameanza kukatakata akina Tutsis manze. UN wamekosa control of this, their own truck, their own caravan manze. It is messy, it's chaotic. Paul, kumbukeni, ameachwa kwa hoteli. Paul does what? Calls the general. Anamwambia manze, you know what? I'll pay you because my family is in that van manze. You know tumetoana mbali manze, usiue tu bibi yangu. Bibi yangu ni ya Tutsis na unajua, so ufai kumuua, usimguze manze. Hey, general anamwambia, hey, wewe sawa, siwezi kusaidia. So but because of job yake Paul Rusesabagina aliweza kupata contact za general wa jeshi hiyo time. Pia general wa jeshi hangeweza kutake side, hakuwa anataka kutake side, yeye alikuwa anataka akuwe tu hapo katikati, but aliweza kuhelp the UN army, akaenda hapo manze na aka disband the Hutus wenye walikuwa na try kumaliza hao the Tutsis wenye walikuwa transportiwa. Ile kitu ilichachishia bibi ya Paul vibaya sana manze, because after wamefika back to the hotel, because hawakuweza kumaintain kwenda to the refugee camp, they had to go back to Mille Collines and find an alternative route. Venye tu anafika tu hivi, bibi ya Paul anamuuliza, na manama nie unaniacha, you choose these people over me, you choose cockroaches over me manze and my family. Anamwacha, but Paul aliweza kumsikizia akamwambia, man, nilikuwa nafanya hivi because of one thing, because I say ni the moment tungetoka tu hapa sisi wote, it's the moment wangekuja wamalizwe, because ile jeshi yote yenye ilikuwa to protect ya UN ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imewapeleka. Bibi ya Paul alielewa after kuongeongea na akaona yenyewe by the way Paul alikuwa na make sense. Pia sister ya bibi ya Paul alikuwa ameachwa, so akaona hata sister yangu angekuwa amekufa, so wakaelewana, wakatafuta njia mbadala hivi hivi, come up with a different route, ndio hao. So they had carried and UN waka make sure wamebeba kila mtu alikuwa kwa Mille Collines, wampeleke kwa refugee camp. Wenye walikuwa wamepata visa waende kwa visa za kwa countries zenye walikuwa wamepata visas. Wenye walikuwa wanaenda Belgium kama Paul, wenye walikuwa wanaenda US, Kenya, Tanzania nini. But Mille Collines manzi iliacha kukua a 5-star hotel yenye aliachiwa na mzungu wake the Belgians manzi, ikakuwa a refugee, a UN refugee camp. Something alikuwa anasema it was one of the worst mistake then for his life, but it was one of the bravest and the best decision that he ever made, Paul Rusesabagina. Nikiwaambia story inaishia hapo ni uongo. Paul Rusesabagina goes all the way to Belgium and actually anaenda akakuwa resident wa US, na venye alienda US akapeana talk yake. People in the US wakatengeneza cinema inaitwa Hotel Rwanda. It's all about Paul Rusesabagina, the bravest guy who saved over 1,200 Tutsis from being killed manze in the Rwanda genocide. It became big movie. Hotel Rwanda was the first movie yenye niliwatch nikaelewa. Achana na hizi Afro Cinema tulikuwa tunawatch tukiwa watoi, Bold and Beautiful. Hotel Rwanda was a movie yenye niliwatch manzi after nimetoka class 8 and I felt so in love with it. Na that's why I have narrated to the story. Years later, 2020. So before 2020, Paul Rusesabagina alianza kuwa a critic to the current president of Rwanda ambaye anaitwa Paul Kagame. Remember, Paul Kagame was one of the generals wa Tutsis. Sawa sawa. So alicriticize vibaya sana na mcriticize, anasema Rwanda haifai kuendeshwa venye anaenda. Paul Rusesabagina anaona tu makosa, anaitoa anaitoa. Then kukakuwa na attacks pale wapi? Nchini Rwanda. Guys, without judging anything, the Rwandan government ilisema hizi attacks zilikuwa zinaletwa na one Paul Rusesabagina. Imagine. So Paul ako Dubai, anakuja Rwanda, kulikuwa na something ilikuwa ina happen 2020 December, and immediately alifika tu hivi Rwanda, kumbe kulikuwa na arrest warrant yake ilikuwa imemgoja tu hivi. So the moment alifika tu hivi Rwanda airport, manze, he was arrested na akapelekwa all the way to prison, na akafunguliwa mashtaka for a close to 6 months. Paul Rusesabagina hakuwa anaenda kotini, alikataa, alisema hii kitu hii ni ushenzi, hii ni ujinga sana, this government inafaa inaniekea. So hakuwa anaenda kwa, hakuwa hata anatoka sele yake manze. Ba, I think hata sasa hatokangi. Aliweza kuhukumiwa because unaona hakuenda kujitetea, ni lawyer tu walikuwa wanaenda kujitetea, kumtetea. So he has been jailed 25 years. He was jailed last year in 2021. Ya Paul Rusesabagina, the movie star, ndio kunasemekanga. He was jailed for 25 years juu ya kuleta terrorism nini. Alisema hata I don't think ameappeal because amesema ni ushenzi tu hiyo government, although US wamechachishia vibaya sana Rwanda. Yeah, so I think nimewapea siri why Rwanda itakangi help from the US. Because US wamemwambia cheki, achilia resident wetu na hatutakuwa tukikupea pesa. Belgian pia manzee, UN, Commonwealth wamekuwa wakitetea Paul, wamekuwa wakisema Paul alisaidia wasee na yeye hawezi kuwa terrorist hata kama amekuwa akitetea, amekuwa akikemea government ya Paul Kagame, hawezi kuwa terrorist. But serikali ikiamua itafanya nini na mtu wake, hakuna mtu anaweza ingilia kati. So Paul Rusesabagina is serving a 25 years jail sentence after even saving thousands of people. Yeah. So at least nimewapea story ya what happened in Rwanda. I'm very sure watu wengi hawako wanajua why the Hutus and Tutsis walikuwa wanapigana at first place. Sawa sawa. Yeah, it's a prayer to African countries tusije tukanini tukapigana hivyo, tusije tuka, we are brothers, we are one manzi. Sisi wote ni watu weusi wazuri, watu wako na mali yao, watu wenye wanafaa kukaa pamoja manzi. Inasemekananga if Africa inaweza unite, it can be the most powerful continent in planet Earth. But sisi wa Afrika, nilikuwa na watch Kibe, alikuwa anasema we have a problem like that. You see, in America wakiona msee mmoja wao wamefungua kampuni, they will make even a party to celebrate that company. But naambianga director wangu every time now and then that we, especially Kenyans, and especially from the tribe that I come from personally, instead of building each other, we are busy destroying each other. Na hiyo ni something inafaa iishe. Ni something inafaa iishe kabisa. Yeah, that's the story of Rwanda.
Hotel Rwanda. The movie inaitwa Hotel Rwanda. You can go check it out. I think it's on Netflix or your favorite streaming platform. Angalia tu Hotel Rwanda. Weza kucheki, weza kuona the whole story of Hutu and Tutsis murdering each other, the story of Paul Rusesabagina helping people. Manze, it's a good story, it's a good film out there. Go watch it. Yeah, na muendelee kuleta suggestion ya stories zenye mnataka tuwapigie. Si story tu na colonialism. Next story I can bet you na naweza waahidi, si story na colonialism, ni story mzuri sana actually ya msanii mmoja ambaye I'm very sure hamtaamini kenye mtasikia. Nawapenda sana. If huja subscribe, subscribe. If uko na mtu anaweza taka kusikia hizi stories za history ni nini, mwambie hii show is the only show yenye inawaambia stories zenye mnajua na mnafikiria zishainarratiwa but they have not been well narrated, si ndio? Nawapenda sana. Yente tetemeni.
Karibuni